Wilaya ya Serengeti ni moja ya wilaya kubwa, yawezekana sio kwa eneo, lakini kwa shughuli zinazoendelea ndani ya wilaya ya Serengeti, moja ya wilaya kubwa sana. Hifadhi ya Serengeti katika mkoa wa Mara inachangia pato la taifa sawa na mgodi wa North Mara. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba huku kuna utunzaji wa mazingira, huku kuna kuchimba. Kwa hiyo unapata faida ya mazingira, lakini in terms of cash zinachangia almost sawa. Kwa hiyo ukiangalia wilaya ya Serengeti ni wilaya kubwa kati ya wilaya za Tanzania. Wilaya ya Serengeti ni wilaya ambayo inatakiwa iwe salama wakati wote. Kwa hiyo ili uhakikishe kwamba wilaya ya Serengeti ni salama, hauwezi ukakaa ukatumia mifumo ya kawaida iliyozoeleka ya kuhakikisha kwamba hii wilaya ni salama. Kwa hiyo tuna mifumo mbalimbali ya kuhakikisha usalama. Ndio maana wizi mkubwa wa mifugo, wa makundi ya mifugo sasa hivi sio tatizo ndani ya wilaya ya Serengeti. Sasa hivi kinachotusumbua ni udokozi wa mifugo, nyumba, ng'ombe mmoja, kuku, hivyo. Sasa tumetoka kwenye hiyo hatua na tulikuwa na baraza la madiwani hapa. Tumeomba madiwani waende kwenye hatua ya kwanza ya kudhibiti jambo lolote ni utoaji wa elimu. Kwa hiyo kwenye vikao vyote wanavyofanya vya hadhara wa DC wahakikishe kwamba wanatoa elimu kwa wananchi ya kuondokana. Na moja ya mkakati ambao tumeuweka wa kuhakikisha kwamba watu wanaondokana na hivi ni kuhakikisha kwamba mtu anajua thamani ya kile anachokifanya. Sasa hivi ng'ombe wetu hapa wana thamani. Kichukua ng'ombe mmoja 500,000, 600,000. Lakini ng'ombe ni mnyama mkubwa, kumtunza, kumhifadhi ni ngumu. Kwa hiyo hamna sababu na hamna tija kwa vijana kujiingiza kwenye udokozi wa mifugo kama ng'ombe, kwa sababu hailipi, haina faida. Hiyo ni swala la kwanza. Lakini swala la pili, katika kudhibiti na kuhakikisha kwamba tunarudisha maadili na kuhakikisha sio tunarudisha sachi, tuna maintain, tunahakikisha maadili ya vijana wetu yako kwenye mstari. Tumewashirikisha wazee. Wazee wote ndani ya wilaya ya Serengeti tumewashirikisha kupitia vikao vyao vya litongo. Kwa wazee wanakaa na kufanya tathmini ya jamii yao kwenye kijiji chao, mienendo ya vijana, utoro mashuleni, wizi, uhalifu, vyote wazee wanafanya na kushauri mamlaka za serikali. Na pale ambapo tunaona kwamba hali imekuwa tete, tumewapa ruhusa ya kuendelea kufanya kutoza faini za kijamii. Najua kuna watu wengine wanaweza wakawa wataalamu sana wa sheria na mikakati na mbinu, hiyo inawezekana inawasaidia kule walipo, lakini sisi kwa wilaya ya Serengeti imetusaidia sana kufanya utulivu.
Jina langu naitwa Ayubu Mwita Makuruma. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Na niseme tu kwamba leo tulikuwa na baraza la madiwani kwa maana ya full council ambalo sasa lilikuwa na mfululizo wa siku kama tatu. Leo ilikuwa siku ya tatu. Lakini moja ya matukio makubwa na ambayo naweza kusema ni pamoja na kuwatambua wadau ambao wako katika halmashauri yetu ya Serengeti. Wadau hao nafikiri kwamba tumewatunuku vyeti kuonyesha kuwaunga kukubaliana nao kwa namna ambavyo wanavyotuunga mkono katika utekelezaji wa maendeleo. Na mimi niseme kwamba wadau hao wamekuwa ni kwa kweli wamekuwa ni msaada mkubwa na wamekuwa wakiplay part kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika maeneo mbalimbali. Wametusaidia upande wa elimu, wametusaidia upande wa maji, wametusaidia upande wa afya, wametusaidia upande wa barabara na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawapongeza, na niseme tu kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini pia rai yangu kwa serikali, kianza na serikali ya halmashauri pamoja na serikali kuu, kwamba ni muhimu sana kwamba kuweza kushirikiana na wadau hawa, kwa sababu moja ya watekelezaji wakubwa wa miradi ya maendeleo ni pamoja na wadau. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwatambua michango yao, lakini pia kuweza kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunajiletea maendeleo si katika halmashauri yetu ya Serengeti tu, bali katika taifa zima. Tija ni kubwa kwa sababu litongo linatokana na wenyeji wa sehemu husika. Kwa hiyo hawa wanakuwa wanafahamu wale watu ambao ni wakorofi, kwa maana ya kwamba wale ambao pengine wanaiba, Wanakuwa wanafahamu. Kwa hiyo wanapokuwa wanaunda lile litongo, manake linafahamu fika kwamba ni wakina nani ambao wanahusika na matukio ya wizi. Kwa hiyo limekuwa na tija sana, na ndio maana ukiangalia katika maeneo mengi katika wilaya ya Serengeti yamekuwa yakifanikiwa sana kutokana na litongo, kwa sababu litongo wanapokuwa wanatekeleza yale majukumu yao wanatekeleza kwa uhakika, kwa sababu wanajua kwamba fulani bini fulani tunamfahamu, kama anaonewa wanajua, na kama yeye ni mkorofi wanajua, na wapi alitekeleza uhalifu wanajua. Kwa hiyo litongo imekuwa ni sehemu, imefanya kazi kubwa sana kuleta amani katika halmashauri yetu, na niombe tu kwamba tuendelee kuwaunga mkono, pengine hata kuendelea kuwapa elimu ili waweze kufuata zile kanuni, taratibu na sheria za nchi yetu.
John Gati Charles, diwani wa kata ya Mbalibali, ambaye ni kata ndani ya halmashauri ya Serengeti inayopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti upande wa kaskazini. Ni kweli kwamba kwenye maeneo yetu sisi tulianzisha masuala ya litongo pamoja na saiga kwa ajili ya changamoto mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ni kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu, kwa maana kwamba litongo kwa kushirikiana na watu mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali na vyombo vya ulinzi, ili tuweze kubaini sisi kama jamii, tubaini ni wapi kunatokea uhalifu mara kwa mara, na ili uhalifu huu tutudhibiti tunafanyaje? Tukaona swala kubwa la kutatua changamoto hii ni kuunda timu hizo zinahizo litongo, na ndio chanzo ambacho kimepunguza kwa asilimia, nasema ni kwa asilimia karibu 99 ya uhalifu uliopo sasa. Uliopo kwa sasa sidhani kama ni ule ambao unaweza ukatokea direct, indirect ambao ni mdogo. Lakini la pili, sisi tulianzisha Saiga. Saiga ni makundilika ambaye yametuwezesha kufanya maendeleo mbalimbali. Kwa mfano, wakati wa uibuaji wa miradi sisi tunatumia Saiga. Kwa vijiji vyote vya kata yangu ya Mbalibali sisi tunatumia Saiga. Na tunapotumia Saiga tunahamasishana kupitia makundilika hayo ili kuibua miradi mbalimbali kwa ajili ya jamii, mfano shule za misingi, zahanati, kwa maana ya majengo, kuimarisha zile taasisi. Kwa hivyo hayo ndio majukumu makubwa ambayo yanafanywa na vitu nilivyovitaja viwili, litongo pamoja na makundilika.